Wa mapigano ya kikabila ya mwaka wa 1992 huko Enosupukia, kaunti ya Narok, wametoa wito kwa serikali ya Rais William Ruto kushughulikia mateso yao ya muda mrefu, wakisema wameishi kama wakimbizi wa ndani kwa ndani kwa zaidi ya miaka 30 bila ya kupata haki. Wanaitaka serikali kuwapa ardhi mbadala ili maisha yao yasonge mbele, kwani sasa wanalazimika kukodisha makaazi kutokana na ardhi ya baada ya kukimbia makazi yao.
Sasa hapo ndio tulikaa tukifikiria serikali itatusaidia. Wakati huo ilikuja ikabeba wengine wetu wakatupwa Kirigiti, Ndaragwa. Nafikiri historia ikijirudia, hata ukiangalia kwa magazeti utayapata. Tulienda tukatupwa sehemu sehemu, wengine wetu tukaja upande huu wa Kiambu, wengine Narok, wengine wapi, tukakomboa manyumba. Sasa tumekuwa na maisha ya kukodi nyumba, na kama nikupewa umepewa pahali pa kuishi na ndugu yako ama kazini yako, unakuwa kama mtumwa kule. Mheshimiwa Rais vile alivyosema kwamba majenzi waliouawa katika harakati hizi za wakati wa Gen Z watalipwa. Tukajiuliza, je, na sisi ambao tulitokea zama zile na ilikuwa tu ni wakati wa kisiasa kama wakati huu, na ili hali tumefanya petition katika bunge ikapitisha ya kwamba tupewe mashamba na tuwe compensated.